Shalom.
Yaani dadi, unapoongea ni kweli. Mimi toka nilivyoolewa nilikuwa sijui kwenda kwenye makanisa ya wokovu. Lakini kilichonifikisha kwenye hayo makanisa ni ndoa. Katika ndoa yangu nilianza changamoto mwanzo kabisa. Kwanza nimehamia, yani nimeolewa, tumekaa kwenye eneo ambao hawanijui, siwajui. Lakini vita ya kuvunja ndoa yangu ilikuwa kubwa. Yaani na mimi sasa nikayatafuta makanisa. Nimezunguka sana kwenye makanisa. Lakini kila kanisa ninalokwenda nafundishwa maombi ya vita. Maombi ya vita, napigana vita, lakini ndoa yangu ndo inaenda, yani inaenda mbali kabisa. Yani nilisambaratisha ndoa yangu kwa maombi yangu ya vita kwenye hayo makanisa. Sikuona amani. Yaani nilipambana tu kuivunja ndoa yangu. Sikuwa na amani kabisa.
Yaani ulifanyaje?
Yaani katika maombi
Ulipambana kufanya kuivunja nini?
Yaani maombi yale niliyofundishwa ya kupigana vita ndo yaliisukuma mbali ndoa yangu. Yaani yakavuruga amani ya nyumba yangu.
Endelea.
Na kila nikienda kwenye maombi afya yangu inazidi kuwa mbaya. Nazidi kuwa mbaya. Nilifikia sehemu nikitembea mtaani, hao hao watu wanaonifanyia vitu vibaya wanaanza kucheka, huyo ngoma hiyo. Yaani nimechekwa mitaani mimi. Nimechekwa mitaani, napita wanapiga yani kelele, vicheko. Nimekonda, nimeisha. Lakini naenda makanisani naomba mpaka yani sioni hata amani ya kufanya maombi. Lakini
Huku unafanya maombi ya vita, sio mchezo.
Ndio, napigana kweli kweli. Yani ile humo kanisani watu washika virungu. Ni virungu kabisa, tunampiga, unapiga, unapiga, lakini ukirudi kama ni mume ndo kabisa. Yaani utasubiri.
Ndo kama alikuwa analala anatoka anakuja siku mbili anakaa wiki kabisa.
Akai nje, akula alali nje. Atarudi lakini kwa muda wake.
Anaotaka yeye.
Ndio.
Wewe unataka rudi saa 2, anarudi zake saa 9.
Saa 8.
Baada ya kuomba sana hapo.
Tena naomba maombi mpaka dadi natoka nje ya nyumba. Akirudi ananikuta nje saa 8. Hata siogopi. Lakini nimepambana wapi? Lakini Mungu alinipenda. Alinipenda, akarudisha afya yangu. Mungu alinipenda. Na ninasema Mungu ananipenda sana kwa sababu ningekuwa, yani nilikuwa ni mtu wa kufa siku nyingi. Sasa nilikuwa na uchungu mwingi rohoni. Nimetafuta makanisa ili nipate amani ya roho, lakini niliharibu amani yangu. Lakini nilipokanyaga mahali hapa, nyumba yangu sasa hivi mume wangu huyu hapa.
Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey. Clap your Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey.
Clap your hands for Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, Clap your hands for Jesus.
Clap your hands.
Hey, hey.
Hey, hey.
Clap your hands for Jesus. Hey, Clap your hands for Jesus.
Clap your hands.
Hey, hey. Clap your hands for Jesus.
Hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey. Clap your hands for Jesus. Clap your hands.
Clap your hands for Jesus.
Clap your hands.
Clap your hands for Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey.
Clap your hands
Clap your hands for Jesus.
for Jesus.
Hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, Clap your hands
Clap your hands for Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey. Clap your hands for Jesus.
Hey, hey. Clap your hands for Jesus. Hey, hey.
Hey.
Clap your hands for Jesus.
Okay, fine.
Yaani maombi nilivyobadilika kwenye maombi hayo, sasa hivi hata mume wangu mwenyewe ni shahidi, alikuwa mgumu. Kwenye swala la kusema sisi tunaenda kwenye makanisa ya wokovu, alikuwa ni mgumu. Lakini kipindi, yani nina miaka 10 naombea roho yake ibadilike, igeuke. Yaani mpaka watu mitaani wanashangaa, mpaka mtu kabisa wanamuona, yaani humo ndani ndo mnapiga maombi hivi, na huyu baba Aneti ndo anapiga maombi hivyo. Yeah.
Clap our hands, everlasting Father. Praise God, I deserve all the glory, all the praise. Do you see it? I told you. Who sent them? They are out of the track. Praise God. Out of what? Anasema kaomba maombi aje kaa kwenye amani kwenye ndoa kama alivyokuwa sasa. Muda wote ni kama pacha. Na Mama Aneti alipokuja, yani ana furushi la uchungu, akitaka kuongea tu namna hivi, machozi chwa. Kwanza akitaka kuongea kwanza. Yani kama hajaongea kwanza. Prophet. Prophet. Wow. Lakini leo how wonderful family. How beautiful family. Are you hearing me? How wonderful family. How beautiful family. Praise God. Hallelujah. Are we together? Eh?
Yaani daddy, makanisa yalinifundisha mpaka nikawa na maombi mabaya hata kwa mume wangu. Yaani naweza nikaomba nikasema Mungu huko aliko. Yaani mpige kofi huko aliko. Rudi. Alafu kitu kingine, yani alikuwa na roho ya ubaya. Kila mtu hata kama ni mgeni anahamia pale kijijini, anamjua huyu ni mbaya.
Maombi.
Yaani ni mbaya, yaani ni chuki, yaani chuki za moja kwa moja, yaani chuki Zile za mko kwenye gari mnapita hapo mtaani, mtu anaanza matusi tena ya nguoni kabisa, anavua na nguo.
Direct.
Lakini sasa hivi, yaani hivi tunavyoongea hivi, mnavyoniona naongea, ni watu sasa unasikia nani huyu?
Maombi.
Roho yake mbaya. Mpaka nashangaa. Hivi huyu ndo ana roho mbaya? Wakati hao walikuwa wanamsema huyu. Sasa hivi ni fulani, fulani ana roho mbaya. Fulani huyu ana roho mbaya. Fulani ana huyu tena kabadilika sasa hivi ndio mtu mwema.
Kuwa mtu mzuri. Praise God, hallelujah. Amani ya Bwana itaamua nini? Mambo nini? Yote. Praise God, hallelujah. Are we together?
Sasa hivi nakula bata, nina amani.
Huyo ndio Mrs. Mjuni. Huyo ndio Mrs. Mjuni. Anasema saizi nakula bata. Baba yuko pembeni, bado sisi wazee tunakula nini?
Bata.
Bata. Praise God, hallelujah. Hallelujah. Bata iliwi kwenye vita, bata iliwi kwenye nini? Kwenye amani. Praise God, hallelujah. Clap a hand for Jesus. I'm happy to hear. Unaelewa mtu anapokuwa kwenye ndoa anakuambia saizi nakula bata. Bata sio neno dogo, neno zito. Ndio maana mwanamke anambia ngoja nikutoe out. Nikwambia nikutoe out, ana kawaida. Twende tukale bata. Yaani nakwambia hata kama kuna makeup alikuwa ameisahau, hata kama alikuwa hana taazima, nani una makeup? Naomba nikimbizie mara moja niletee. Praise God. Hata kama alikuwa hajui kuvaa high heels, ataivaa tu ya high heels, itavalika tu. Kwa sababu hapa twende out tunakwenda kula nini? Bata. Praise God. Are we together? Sasa kwenye bata, unajua kwenye bata ni pizza, burger, nini nini nini. That's great. Great, my daughter. God loves you so much. God loves you so much. Yes, I'm happy to see you and your husband, the joyful family. You know, yani, you are going to eat butter in highest level. Tumeshare vitu vingi sana Prayer Mountain, tulipata muda kushare vitu. Sio Barnett, eh? Tumeshare vitu vingi sana, sio hivyo?
Ni kweli kabisa.
I shared with him even my background, my story and everything, how God blessed me. Nimeshare vitu vingi sana. Vitu Vingi sana nikamwambia ukifanya hivi kazi, akasema da, niombee. Nikamwambia ndio maana share na wewe to help you. So saizi utakwenda kuexpress bata batani. Yaani bata utakuwa na batani. Praise God, hallelujah. Maana kuna bata na kuna bata batani. Praise God, hallelujah.